Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2018 serikali iliweka takwa la kuwa na wakalimani wa lugha ya alama kwenye vyombo vya habari kisheria kwenye kanuni za maudhui ya redio na televisheni. Kanuni hizi zinavitaka vyombo vya habari kuwa na wakalimani wa lugha za alama. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari television kama TBC1, Azam TV, Channel 10, Clouds TV, ITV, Upendo TV na Hope Channel tayari zinatumia wakalimani. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo nitoe wito kwa vituo vingine vya television kufuata sheria na kuhakikisha wanawatumia wakalimani wa lugha za alama katika taarifa zao za habari na matukio mengine ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba ndugu zetu wenye ulemavu wa kutosikia waweze nao kuhabarishwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hadija.
Nashukuru kwa jibu zuri. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba kuna baadhi ya television tayari wanatekeleza hii sheria. Je, kwa hivyo vituo vingine ambavyo havitekelezi sheria, ni nani mwenye jukumu la kuwasimamia au kuwalazimisha ili waanze kutekeleza hiyo sheria?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hadija Shaban Tayo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa kama nilivyojibu katika majibu yangu ya msingi ya kutoa wito kwa vyombo vingine vyote kuhakikisha kwamba wanatumia wakalimani wa lugha za alama ili kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata kuhabarishwa. Lakini vile vile labda nisisitize kwenye mamlaka husika kuhakikisha kwamba wanawakumbusha wote wamiliki wa vyombo vya habari na wale ambao wanaratibu makongamano na matukio ya viongozi kuhakikisha kwamba wanazingatia utaratibu huu kwa sababu ni takwa la kisheria. Kinyume na hapo ni uvunjifu wa sheria. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.